Tuthibitishia Wachaga walimwalika mzungu kwenye harusi. Sasa wakamtoa mbuzi kama zawadi. Sasa mzungu kusema Kiswahili ndafu yeye hajui. Sasa akasema wonderful, yani imependeza. Sasa Wachaga ile wonderful wakaigeuza ikawa ndafu. Mtaalamu wetu hapa. Haya, asante. Hivi. Haya, ningeomba sasa wale wazazi watatupa mwongozo mzuri kabisa masuala ya ndafu haya. Naomba sasa wazazi upande wa bwana harusi, mmoja mwakilishi na mmoja mwakilishi upande wa bibi harusi. Pia watatupa na mwongozo namna gani tutapata hii wonderful. Naomba sasa wazazi upande wa bibi harusi na wazazi bwana harusi tafadhali. Tutapata mmoja au wawili mwakilishi tafadhali. Haya, asante. Baba karibu. Watoto hawezi kula nyama bila mzazi. Lazima mzazi aje atupe mwongozo. Baba karibu. Baba. Pita upande kule. Haya, sogea. Haya, baba anakwenda kumwelekeza mtoto namna gani ya kukata ndafu. Anampa mwongozo pale namna gani nzuri kabisa ya kukata ndafu, na mtoto naye anapata mwongozo kutoka kwa mzazi kwa makini kabisa. Haya, atakata namna hiyo vizuri kabisa. Huku naomba msimamizi wa ndafu uwe karibu yake tafadhali kabisa. Kata kata. Makofi na vigelegele. Haya, naomba sasa msaidizi msaidie sasa, inatosha. Tunataka tu ishara.
Everything you put your hand go up, you make open doors. You said go be a cause. Amen. Amen.
Na mila na desturi, naona bwana Samson Kapuna unakaribishwa na mzazi. Karibu sana chakula. Makofi na vigelegele. Asante. Bwana Samson, kwa heshima mwambie baba asante sana, chukua kipande na wewe mlishe mzazi. Mlishe baba. Baba asante sana. Makofi na vigelegele. Haya, mlishe na baba pia. Mlishe na baba pia. Haya, haya, asante, makofi. Wazazi mnaweza mkaenda kukaa. Wazazi nendeni sasa. Naomba sasa maharusi meza yenu. Twendeni sasa mkalishane. Best man Horton pia mtakula. Tuanze na maharusi. Karibuni. Bibi harusi, chukua kipande kimoja. Utamlisha mume wako. Tumwambie mume wangu asante sana. Karibu kwa chakula cha jioni. Kwa style hapa. Makofi Ndafu moja moja, itakayobaki sisi wengine tutaikuta kwenye meza ya chakula. Bibi ya matron, chukua kipande. Aha. Kwa staili inayofaa, makofi na vigelegele. Asante. Mtaalamu, naweza ukaipeleka kwa ajili ya baadaye. Sisi wengine tutaikuta kwenye meza ya chakula. Sawa jamani? Tusijali.
MC Lunya Lunya, more experience.
Tuende kwenye meza ya keki. Naomba mtaalamu wa keki.
Ni rahisi kinywa kujawa na lawama tele pale mambo yanapoonekana hayaendi. Kwa nyimbo nyingi waliimba na kumsifu Bwana, lakini baada ya kuvuka na kuyaona jangwa yalibadilika mambo.
Haya, asante. Niombe sasa maharusi mchukue kisu nyote kwa pamoja, bwana harusi pamoja na bibi harusi. Nyanyua kisu chenu juu, nyanyua kisu juu. Aha, shusha chini taratibu, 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 taratibu. Haya, tukate sasa. Kata, kata. Makofi na vigelegele. Asante mama, tusaidie.
Nani kama wewe, nakuinua Mungu wangu leo.
Hey. Aha. Aha. Hey. Hey, asante. DJ. Haya, asante sana. Naomba sasa tuanze na bibi harusi. Chukua kipande kimoja. Bibi harusi, chukua kipande kimoja. Sogeni hapa. Aha, sogea hapa tupate picha nzuri. Aha, Samson sogea hapo. Aha. Haya. Mveshe mume wako. Aha. Makofi na vigelegele. Hey, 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 hey. Samson, na wewe chukua kipande. Na wewe sasa chukua kipande kimoja. Aha, ngoja arudishe uma. Aha. Na wewe mveshe mke wako. Haya, sasa. Hey, makofi na vigelegele. Hey, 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 hey. Brother, turudi pale. Asante. DJ. Naomba sasa matron, chukua kipande kimoja cha keki. Mveshe best man. Best man, sogea hapa.
Njooni huku. Njooni huku tupate vizuri picha. Sogeni hapa. Sogeni hapa. Makofi na vigelegele. Best mom. Ehe. Pesha mke wako. Makofi na vigelegele. Haya, asante. Naomba sasa best mom na bwana harusi, chukueni kipande kimoja cha keki, mtaenda upande wa bibi harusi kwenda kutoa zawadi ya keki. Chukueni kipande kimoja kizima, nendeni upande wa bibi harusi.
Ninamshukuru Mungu sababu ya mengi, hata uhai huu sikustahili. Ninakushukuru Mungu tena
Haya, asante. Naomba sasa mzazi ambaye atakayepewa asogee hapa, ili nani atakabidhiwa asogee huku ili tupate picha nzuri.
jua
Baba basi karibu. Ehe.
na matendo yako makuu, mimi Mungu ningerudi mbali ulikonitoa.
Au ampe mama. Haya.
Ni siri ya moyo wangu, matope tope, kaniketisha na wakuu juu, umenipa heshima, ukanifuta machozi. Asante Baba, hata
Haya, waambie wazazi asante. Wape mkono. Wape mkono, waambie wazazi asanteni sana. Waambie wazazi asanteni sana. Waambie wazazi asanteni sana. Twende kwa wazazi. Haya, wape mkono, wape mkono. Waambie wazazi asanteni. Mmenipokea vizuri. Asanteni wazazi. Mmenipokea vizuri sana. Wazazi asanteni. Wazazi asanteni.
You got me falling in love. Say, you are the one I've been waiting for. Someone like you I never seen before. I love the way you lie. Baby, for baby, I'm the king of.
Alafu sisi wengine tutakula keki kwenye meza ya chakula. Naomba ile kamati ije sasa. Naomba kamati yote mwenye toeni sasa. Hivi walete.
Maharusi mje hapa mwakabidhi zawadi ndogo ya keki, alafu watapata picha, watacheza kidogo alafu watatoka. Naomba sasa maharusi, mwenyekiti, katibu, sisi wengine sasa sogeni mbele, tuzunguke hivi. Njooni huko upande huku. Upande huku, simameni huku, wengine huku, wengine wasimame upande huku. Mweke keki. Mwenyekiti na katibu mtakabidhiwa keki. Njooni pita nyuma, pita nyuma maharusi, pita nyuma maharusi, pita nyuma maharusi. Piteni nyuma maharusi. Piteni ili tupate picha nzuri, tupate picha nzuri. Mwenyekiti na katibu sogeni mbele pale mpate keki sasa kama wawakilishi. Katibu yupo eh? Mweka hazina. Mweka hazina yupo eh? Haya, sogeni hapo. Haya, mwenyekiti basi utakabidhiwa, alafu watanyanyua juu, mtapiga picha, alafu mtacheza kidogo. Chukua mwenyekiti keki sasa. Haya, bibi harusi naoshika. Nyanyua juu. Nyanyua juu. Nyanyua juu. Vigelegele. Cheza sasa. Cheza sasa. Haya, asante. Kiti. Haya, tupate picha. Tupate picha na maharusi. Tupate picha na maharusi. Maharusi wakae kwenye viti, nyinyi mzunguke maharusi, tupate picha nzuri. Maharusi wakae. Maharusi wakae. Maharusi wakae. Haya, kiti, shikilia. Haya. Kuna mtu anataka kusema neno lolote lile kuhusu keki, kuhusu maharusi, kuhusu ukumbi, kuhusu chakula, kuhusu vinywaji, chochote kile. Mwenyekiti. Hamna? Haya, baba karibu.
Haleluya. Bwana asifiwe. Asalamu alaikum. Najua hapa leo kuna watu wa Yanga na Simba. Simba oye! Yanga oye! Najua Yanga kesho mna jambo lenu, lakini Simba ni mabingwa. Aya, sasa sisi kamati yetu tuna vitu ambavyo tunataka kuvifanya tumalize kabisa. Kuna zawadi tunataka kuwapa maharusi wetu tuweze kuunganisha hapa hapa. Sasa unajua mara nyingi kamati zingine zinafanya uhuni kwamba wanatangaza zawadi ambayo haipo. Kwa hiyo ningeomba mtu ambaye sio mwanakamati yoyote ambaye anataka kuja atusomee zawadi ya kwanza. Yoyote ajitokeze ambaye sio mwanakamati.
Sifu Yesu Kristo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Tulieni. Inna Allaha ma'asabirina. Kila mwenye kusubiri yuko pamoja na Mungu. Asante.
Leta. Wewe umeanza kuwa MC. Sasa naomba asome slipi ya kile ambacho tumewawekea kwenye akaunti maharusi kama zawadi ya kwanza. Hebu soma, tumewekea shilingi ngapi? Soma.
Mzito sana mpaka naogopa kusema kwa usalama wake afya. Mwenyezi Mungu akubariki Samsoni kwanza na mke wako. Watu wamejitoa sana kwa staili hii. Samsoni kafuna milioni 2.
Hii hapa ni slip ya benki ambayo tunawakabidhi maharusi ya shilingi milioni 2 tumeweka kwenye akaunti yao kama zawadi yao. Mara nyingi maharusi tunawaacha hoi kwa kuwanunulia vitu, alafu wakitoka hapo wako hoi wanaanza kukoroga uji. Kwa hiyo angalau wakipata chochote wanaweza kuwa na cha kuanzia. Kwa hiyo naomba niwanyanyue maharusi tuwakabidhi slip ya milioni 2 ambayo tumewapa kama zawadi ya kwanza. Zawadi ya pili, naomba nimtume mdogo wangu Uchebe, nenda pale kwenye meza yangu ulete zawadi ya pili. Huyu Uchebe ni shabiki wa Simba. Ni shabiki wa Simba. Kwa hiyo msione amevaa nguo za Azam, lakini shabiki wa Simba. Sasa nifungue nisifungue? Hii zawadi inafunguliwa. Wazungu wanasema souvenir. Souvenir. Kwamba hii itakuwa ni kumbukumbu yao ya milele. Bibi na bwana Samson Kafuna. Kwa hiyo tumeona wakaweke nyumbani kwao ili waweze kukumbuka kwamba wao ni maharusi. Kwa hiyo tumewatengenezea picha yao pamoja ambao wataikumbuka siku zote kwamba hawa wamekuwa mwili mmoja sasa. Zawadi ya tatu mtatuia radhi, hatujaweza kuja nayo. Tumewanunulia water dispenser ambapo wakikorofishana kama mzee aliposema pale kwamba hawataki kukorofishana. Wakikorofishana mmoja wao aende pale kwenye water dispenser anywe maji aweke mdomoni ili asimsemeshe mwenzie. Watatukumbuka kama kamati. Kwa hiyo hiyo water dispenser tutawakabidhi kule Udindivu mbele ya diwani wetu ambaye ni mwanakamati. Kwa hiyo kila kitu kiko sawa. Kwa hiyo tuna zawadi hizo za kamati tatu ambazo tumeziandaa kwa ajili ya vijana wetu. Asanteni sana.
Haya, asante DJ. Haya, asante. Haya, sasa tunataka tuwape zawadi ya kamati. Tutapasha mikono mara tatu, tutapasha pasha, unazungusha mikono, alafu nikisema choma unapiga makofi pa. Sawa eh? Haya, tuwapashie na kamati. Pasha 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 pasha, choma.
Choma yatosha. Kongole kamati. Njoni sasa tuburudike ili tutoke sasa.